Mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2022, leo hii majira ya saa 3 asubuhi, huko maeneo ya Inyala Pipeline katika kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, mkoani Mbeya, kumetokea ajali moja ya lori lenye namba za usajili T 387 DFJ likiwa na tela 918 DFE aina ya Daewoo. Hili gari lilikuwa linaendeshwa na mtu mmoja anayejulikana kwa jina la Muhsin Gumbo, mkazi wa Dar es Salaam. Ni mali ya kampuni ya Everest French Limited. Lilikuwa na kontena yenye mchanga ndani yake. Iliposhuka pale lilionyesha mazingira ya kwamba limefail brake. Lilipofeli brake likaenda likagonga magari mengine matatu, mojawapo likiwepo ni basi la Super Rogers ambalo na lenyewe basi hilo lilikuwa limetoka Mbeya linakwenda Njombe. Katika kugonga lile basi lilitoa nje ya barabara likaingiza porini, basi likaanguka chini. Lakini sambamba na hilo limegonga gari nyingine Mercedes Benz likaitoa nje barabara. Lakini sambamba na hilo likaenda likagonga lori lingine kubwa lililokuwa pale njiani likabaki pale, na lenyewe likatoka nje likaingia kwenye daraja likaanguka chini, ili lori likaanguka chini na kuharibika. Katika ajali hiyo limesababisha vifo pale pale kwenye eneo la tukio, watu nane walikufa pale mara moja. Na kipindi tumekwenda katika kuokoa vifo na majeruhi, watu nane walifariki pale pale, lakini wengine wamekwenda wakafariki kwenye hospitali ya Inyala, hospitali ya Igawilo pamoja na hospitali ya Rufaa. Jumla ya watu waliofariki ni watu 19, lakini majeruhi mpaka sasa wanaendelea kupatiwa huduma na wengine wametibiwa na kuruhusiwa. Chanzo cha ajali kama tulivyosema kwamba chanzo cha ajali ni failure ya brake, lakini pia linaweza likasababishwa pia na uzembe wa dereva huyu katika kucheza na gia, kwa sababu imekuwa ni uzoefu wanaofanya hawa mabwana. Wakishamwaga upepo kwenye gari, anaweka overdrive, anaweza akacheza na zile gia. Kwa kule chini sisi tunasema kabisa chanzo hiki cha ajali kilisababishwa na uzembe wa dereva aliyekuwa na ili basi ili lori namba T 387 DFJ, huyu Muhsin Gumbo mkazi wa Morogoro, lakini anafanyia kazi Dar es Salaam kwenye kampuni ya Everest. Na kama tulivyosema, waliofariki wanaume ni 12, wanawake ni sita na mtoto ni mmoja. Marehemu miili minne iko hospitali ya Inyala, miili 10 iko hospitali ya Igawilo, hospitali ya wilaya, na miili mitano iko kwenye hospitali ya Rufaa. Majeruhi wote wamehamishwa kwenye vituo vidogo, wako kwenye hospitali ya Rufaa kwa ajili ya kupata matibabu. Na so far hospitali ya Rufaa walikuwa wamelazwa sita, watatu wanawake, watatu wanaume, 15 bado walikuwa wanaendelea kuhudumiwa na ile hospitali. Tunachotaka kusema kama jeshi la polisi ni kitu gani? Tunawasihi madereva wanaoendesha malori makubwa, tunapofika kwenye ile milima, sisi kama jeshi la polisi tumeshatengeneza mazingira kwamba milimani malori yapite peke yake na hivi gari vidogo vipite peke yake. Tukiwachanganya wanaleta shida. Na pale Inyala pale juu tayari tunatengeneza eneo la parking bay pembeni kwa ajili ya kukagua hayo magari makubwa kabla ya kuteremka kule chini. Tunasema sisi kama polisi tutaendeleza hilo. Tutahakikisha malori yanapita peke yake na madogo yanapita peke yake. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita tayari imeshatuletea hela kwa ajili ya kupanua ile barabara. Itakuwa na njia angalau zitakuwa na ile climbing lane kwenye ile milima, itatusaidia kupunguza hii ajali. Kwa hiyo so far wakati ujenzi bado haujafanyika, tutaendelea jeshi la polisi kufanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba huku pembeni, kuhakikisha kwamba gari zinazoshuka zinakuwa ni hizo kubwa peke yake, na kama wakati mwingine zinashuka ndogo zishuke ndogo peke yake, ili kupunguza hata kama kunatokea failure ya uzembe unaosababishwa na mtu mmoja kama huyu, isije katuletea madhara kama haya yaliyotokea. Kwa hiyo sisi tunasema kabisa kwamba chanzo cha ajali hii ni huyu bwana Muhsin Gumbo ndiye amesababisha yote haya kwa kuchezea gari yake ile ikasababisha fail kwa brake, kashindwa kushika brake ile na upepo uliokuwa kwenye ile gari, matokeo yake akaenda akagonga magari matatu na akasababisha madhara yaliyotokea. Mpaka sasa siwezi kusema kuna ndugu wa familia moja kwa sababu ile gari hiyo Super Rogers ilikuwa imepakia abiria kutoka Mbeya kwenda maeneo ya Njombe. Hawa ni abiria tu walikuwa wanakwenda. Sasa wengi wamepata madhara eh. Kwa hiyo wengi hawaongei. Kwa hiyo mpaka sasa bado. Ndio maana nasema mwanzoni tulisema kwanza pale vifo vimetokea vinane, lakini vimekuja vimeongezeka vingine wamefariki hao wengine mpaka vikafika 19. Sawa eh?
Kwa sababu tunavyokwenda walikuwa wameumia sana. Wamefika hospitali, mwingine kabla ya kufika tu amefika tayari ameshafia njiani. Mwingine akiwa pale pale hospitali anahudumiwa amefia pale pale hospitali. Ndio maana hata wale walionipokea taarifa zangu za awali ile saa 5 niliwaeleza idadi ya wale watu nane, lakini sofa kati ya saa 5 kuja hapa mpaka saa hizi ninapoongea sofa wamefikia 19, na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie wasiongezeke wengine, lakini bado watu wako hospitali wanaendelea kupata matibabu. Yeah, sofa kwa mfano nilikuwa nawasiliana na uongozi wa hospitali ya rufaa ya Mbeya, wameniambia watu wawili ndio wako serious. Katika ile admission ya wale watu waliokuwa admitted sita, watatu wa kike watatu wa kiume, waliokuwa na hali mbaya ni wawili. Kwa hiyo
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Naona umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimekatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu? Umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwenyewe.
Funguo sikupi natoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdagaji ndugu yangu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.